Kwa hiyo kumbe kuna wanachama kutembea na madeni, nalo lilikuwa ni wazo pia. Kwa hiyo pia wazo alilolisema mjumbe ni sahihi, lakini kuna vyanzo vingi ambavyo tunaweza tukapata pesa tofauti na kuuziwa tu madeni. Kwa hiyo tuombe wanachama tuendelee pengine kujifunga mkanda kuibua vyanzo vingine. Nina imani kwa baada ya mwaka kesho tutaibua vyanzo vingine ambavyo vitampa unafuu mwanachama kwa ajili ya kujiendesha katika maisha yake.
Unaotoka. Swala la kuuza madeni ni ushauri tumepokea, lakini pia kitaalamu na sisi tutajaribu kuangalia faida na hasara pia za kununua madeni. Tutashirikiana na wenzetu. Hilo ni jambo ambalo tumelipokea, nashukuru sana.
Wanachama kwamba kufuatia hali halisi, swala la semina tulisitishe, ile posho ambayo tungelipwa kwenye hizo semina kwenye ule mzunguko itusaidie kuendeleza jengo letu. Lakini kwenye taarifa ya katibu hapa sijasikia kwamba katibu labda amesema wajumbe walisema hivi. Kwa mimi niendelee kushauri kwamba kwa vile ni sisi, shilingi 15,000 ni hela ndogo sana unapokuwa umesafiri hizo kilomita 10 kuifuata. Mimi niendelee kushauri wanachama wenzangu, nishauri uongozi kwamba 2021-22 tusifanye semina hizo tunazozunguka, ile hela yote tuichukue tuendeleze jengo letu, ili tutakapokwenda kwenye mkutano mkuu tusomewe kwamba milioni 11 ambazo tungefanyia semina sasa zimetusaidia kwenye jengo letu kutoka labda kwenye renta kufikisha sehemu fulani.
Na bahati nzuri tuko na kiongozi wetu hapa. Kufanya semina ni sheria. Sasa kinachofuata baada ya kufanya semina, wanachama wakiridhia, hiyo sasa inakuwa ni nje ya ile kauli ya semina yenyewe. Wanachama wakiridhia kwamba sasa hizi 15,000 umeshatupa sisi tunazirudisha, sisi tutazipokea kama michango ya wanachama, sio kama malipo ya semina kwamba imeenda kwenye ujenzi. Hapana. Kwa hiyo nitaka nimwambie mwanachama kwamba semina zitaendelea kufanyika unless otherwise tuje kufanya semina katika mfumo ambao wanachama wenyewe wataridhia kuzirudisha zile fedha.
Karibuni kwa maoni na mapendekezo, maswali.
Ujenzi huu utakuwa ni umekamilika. Na kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu kama chama kimeanzishwa 2007, leo hii ni 2021, tumepanga na tunaitwa watu makini. Nahitaji kuuliza mara mbili mara tatu kama kweli tuko makini katika sehemu hiyo. Kwa ninaomba kujua huo mpango wa ujenzi wa ofisi za SACCOS, ujenzi huu utakamilika lini? Na kama kuna vitu vinakwamisha, ni vitu gani tuvitolee nini maamuzi sasa hivi, ili ikiwezekana, kama Mungu akijalia, hata mwakani majira kama haya tukionana tuwe tumejenga, na kama tutakuwa tujamaliza basi tunakimbizana na kumaliza.
Iliyo ilikuwa ni miezi 18 kuanzia tarehe ambayo ujenzi ungekuwa umeanza, ambao ni mwaka mmoja na nusu. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba kwa namna ambavyo tulikuwa tumeweka mchanganuo wa fedha, kukusanya fedha kwa ajili ya kukamilisha kwa muda huo, imekuwa ndivyo sivyo. Kwa kifupi nitaka tu nimjibu mwanachama Katana kwamba tutajitahidi kama ambavyo mmeshauri na mmeelekeza kwenye swala la mapendekezo ya bodi, yale yote ambayo mmepitisha hapa ambayo bodi imeleta kama pendekezo kwa ajili ya swala la ujenzi yakafanyiwe kazi, na kama tutafanikiwa tena kupata mwanya mwingine ambao hautokani na wanachama, ambao hautasubiri mkutano mkuu, basi napo tutafanya hivyo kwa haraka ili tunapokuja kwenye mkutano mkuu tuwe na hatua inayoridhisha. Na hilo ndilo wazo ambalo bodi la sasa hivi linalo. Nimeona nilijibu kwa sababu wakati linaanzishwa na tunafanya utaratibu ule wa kupata wazabuni, kwa katika kipindi kile 99% ya wajumbe wa bodi waliopo sasa hivi hawakuwepo, walikuwa hawajachaguliwa. Kwa hiyo
Ajili ya dharura zinazokuwa zinakuja na zingine zikopeshwe, ikakaa kwenye akaunti yetu. Tusiwe tunatoa kabisa zote tunapeleka kwenye mikopo kwamba tumeshajaza mikopo pesa yote imeisha. Tuwepo na fungu maalum ambalo litakaa pale kwa ajili ya kulinda dharura ya wanachama.
Kila mmoja, maana dharura haziishi, bado tuko duniani.
mwenyekiti, samahani, amejibu mjumbe, lakini nilikuwa nimesimama. Nilitaka tu nizungumze kwamba hilo tumelipokea, lakini pia utekelezaji wake itakuwa inategemea na tunavyopokea. Tukisema tutaitekeleza lakini bado ikabaki vile vile, ni vema tuambie kwamba kwa namna ambavyo tutakuwa tunafanya utaratibu ule, na hili litafanyika pale ambapo tutakuwa tunatumia vigezo vile ambavyo vinatumika.
Ingekuwa kwamba kila mtu akipata dharura anapewa alafu anarudisha, ingekuwa ni jambo ambalo linakuwa ni la busara zaidi. Kwa hiyo hilo tumelipokea kama alivyosema, lakini pia itakuwa inategemeana na mafungu, isije ikafika mahala pengine nimekwambia kwa sasa hivi hamna, lakini kumbukumbu zikaja kwamba tulipitisha kwamba zitakuwepo. Kwa hiyo nitaka tu niweke wazi hivyo, kama zitakuwepo mwanachama atapewa, lakini kama hazitakuwepo basi tutamwambia kwamba kwa sasa hivi hamna.
Wazo zuri, nafikiri kiukweli dharura yenyewe pamoja na fungu kuwa litakuwa limeandaliwa ni kiasi gani, lakini dharura tulikuwa tumeshafikia kwenye shilingi milioni 1, lakini isiwe kwamba kwa ajili ya kuepuka kuwakosesha wengine wenye dharura, basi iwe ni pesa kidogo ya kiasi cha kumuondolea tatizo linalomsumbua kwa wakati huo, ili kwamba hata akitokea mwingine naye asikwame, kwa sababu ni sisi kwa sisi tulikubaliana hivyo. Asante sana, tuko pamoja.